Ninayo furaha sana ya kusimama tena hapa kwa ajili ya kutambua mchungaji
But also
Mwasomola Kenan yuko pamoja nasi
grateful to recognize Pastor Mwasomola as a presence here, along with his wife.
pamoja na mama. Hebu simameni sasa muweze kutusalimia.
If you may also stand and greet us.
Yumkini kama utafika hapa dakika moja ukazungumza na mkutano itapendeza.
And if you can come and speak to the congregation for a minute, it will be great.
Mama njoo. Hello.
Kanisa, habari ya mchana.
Church, good afternoon.
Katika Counsels on Sexual Behaviors and Homosexuality
Hiyo ni mashauri ya jinsi ya maisha ya kingono.
anasema
It says,
ni dhambi moja tu
there is only one sin
ambayo inavunja ndoa,
that breaks a marriage,
ni uzinzi.
and that is adultery.
Period.
And that's it.
Najua kuna tatizo kanisani siku hizi.
I know there is a problem in the church nowadays.
Watu wanaacha wake zao,
People are leaving their wives, they are leaving their husbands who they were married,
wanaacha waume zao waliofunga ndoa kwa halali, halafu wanaweza kuachiwa kanisani wakaondolewa, halafu baadaye kwa ujinga na kwa makusudi makanisa na wabatiza tena,
and they are removed from the church records, and let on by their foolishness purposely, the church baptized them again.
wanakuwa washiriki tena, wakati mke wake wa ndoa wa halali
They become members again, whilst their wife, wedded wife,
yupo hapa na shemasi mkuu, mume wake wa ndoa halali yupo hapa na ni mzee wa kanisa, hajaoa, hajaolewa, hajazini, hafanya lolote lile, na yeye yupo kanisani hapa.
is here and is a head deaconess. Their husband is here and is a church elder. Not married. Not married. Has not committed adultery. And is in the church.
Hiyo ndoa ni P.O. Box jehanamu.
That marriage, P.O. Box to hell.
Na hapo sio ndoa hiyo, hiyo ni cohabitation.
And it is not that marriage. Ni kuishi pamoja pasipo utaratibu wa kindoa.
Hiyo hapo mmewekana vimada.
You are cohabiting.
Komba kuanzia kwa jina la Yesu Kristo.
I rebuke you in the name of Jesus Christ.
Nakwambia kabisa. Na nazungumza kwa ujasiri kwa sababu najua ndio ileta dhambi, maangamizo ya gharika hii dhambi hiyo.
And I speak with confidence because this is what brought destruction.
Uzinzi na homosexuality.
Homosexuality, adultery.
Na kanisani umo, nawaambia usiku na umo. And I know it very well, in and out I know it.
And these are in the church. And najua zipo kanisani.
Mungu awabariki sana.
God bless you abundantly.